Hapo zamani za kale, ama ukipenda in the beginning.
Awinja.
Yo.
Kuja mama. Nataka uende ukaniletee kibiriti, unga ya ugali, majani na maziwa. Sawa mami?
Sawa mami, niende kwa duka gani?
Ai, ati duka gani? Duka ni moja.
Kiberiti, unga ya ugali, majani na maziwa.
Mi nawaambia hizo enzi lazima ungekuram kila kitu umetuma, ndio ukifika kwa duka usisahau kitu. Lakini wapi?
Nataka kiberiti ya majani, unga ya maziwa na majani ya ugali.
Eish, epu angalia hiyo tabasamu. Hiyo ni tabasamu ya a satisfied customer. Has, miaka ikaenda. Sasa hapa nimeanza kukua mtu mzima, nimeanza kujua ile mambo ingine ya dunia. Halo mpenzi. Nimefurahi sana umepiga simu badala ya kutuma barua kwa anwani. Si unajua simu ni kama nusu ya kuonana. Ayo. Hapo nayo mpenzi unasema ukweli kwa sababu si unakumbuka hata Asina hata alisema nini? Pipi unastahili na bwana na bwana unastahili na pipi, kwa hivyo tunastahiliana. Aki mpenzi, unajua hii mapenzi yetu inafanya all our enemies are suffering. Hizo power zao za kishetani shetani zinasikata sikata. Aki mapenzi wewe. Kwa hivyo tukutane eneo yetu ya kawaida kwa supermarket. Ati unauliza supermarket gani? Aki mpenzi wewe, supermarket ni moja. Ai wewe, aki wewe unanipeanga meno. Bas, miaka ikaenda. Tumetoka Gateway General Store sasa ikakuwa Naivas Save Your Money. Awaja.
Awinja, Awinja wewe.
Woi, mamangu alitushika kibaridi, ki cold play. Wow, what a journey from Gateway General Stores to Naivas Save Your Money and now the Naivas Supermarket. Alo. As you can see, hiyo muda yote Naivas imekuwa ikibadilika, lakini kama kuna kitu hawajabadilisha ni hii nguo yangu and them saving your money. Naivas is turning 35 years old and wherever, whenever unafanya shopping yako wanahakikisha they save your money. Na Naivas mambo ni dick.
Eish. Pole vita.
Pole bwana.
Mwa, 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 mwa. Karibuni na mnakaa vizuri.
Asante. Asante. I wish pia sisi tungekuambia hivyo, lakini rangi ya makanga. Unajua hata Fanis anajiuliza makanga walianza kuvaa tera lini?
Anyway, karibuni, feel at home. Wacha niwaletee drinks.
Asante sana. Hebu angalieni vile hii nyumba ya Zaituni inakaa shwari na hizo mapesa anakulanga wakati wa chama anapelekanga wapi? Hata yeye kujiambia anunue vitambaa tandike kwa viti sikae smart. Sofa set zinakaa uchi uchi, siko plain plain kama nyumba ya bachelors.
Hapana, ni kweli kuna kaa vibaya, lakini mambo za vitambaa watu waliwacha.
Sitani bwanako anaweza kusema hivyo.
Na tunasema nini Awinja? Utasema hiyo kitu umesema.
Sawa.
Sema.
Ile wakati ulisahau chaja yako kwangu, si ulituma bwanako aikuchie? Vile aliingia kwangu, akashtuka, akasema OMG, Awinja, kwani kwako ni kusimata aje? Akaniambia Awinja, wewe sio rafiki mzuri. Nikamuuliza because of why? Akaniambia mbona kwako kumerembeka hivi na vitambaa, hauwezi kuchanua fani kule unanunuanga hizi vitambaa, hata yeye arembeshe nyumba yetu kama hii yako.
Na mbona hukuniambia? Kwenda huko.
Kucha huko.
Kwenda.
Mlifika haraka, ningewapikia but ni vile mmefika mapema sana. But you can have some juice.
Ngoja, ngoja, ngoja Zaituni.
Ai, hapana, mi kwanza sitaki juice. Niko na sore throat.
Hata mimi sikunywi juice.
Pia uko na sore throat?
Kwani uko na nini?
Wivu. Oops, unaweza kukua na maji moto na sukari.
Hapo kwa sukari mmenipata kaa najipanga niende supermarket.
Uko na nini Zaituni?
Okay.
Unaweza kuwa na vikombe utusaidie nazo.
House girl wangu alipata emergency, alienda ushago. So akisijaosha vyombo and my nails, unajua eh.
You are
But unaweza kunywa juice.
By the way, hii ni madharau. Twendeni.
Si ndio?
Awinja, chukua bag twende.
Huyo mwanamke hakuwa amejipanga kwa sababu ya hii chama. Hapana, tunafanya nini hapa?
Hapana, Agatha. Fanis, wacha isikae ni kama tunaendanga tu chama kukula. Wacha ikae.
Tufanye agenda imetuleta.
Agenda tuna agenda aje na tumbo iko uchi.
Yeah.
Wewe.
Awinja, kwani umetembea na jikoni mzima?
I stay ready. Sio kama watu wengine. Kazi ni kuamka saa 10 usiku wachipake makeup.
Hey.
Jipotoa potoa na hawapiki.
Aka kamenifurahisha.
Hata mimi.
Hebu ona. Dairyland drinking chocolate. Enrich your moment.
Nimwagie maji mama hapa. Jamani, mtu anajua vizuri tunakuja jama kwake lakini atachiandaa. Kameisha.
Kameisha.
Ni kama kamachi kamekuishia.
Anyway, Awinja, aki thanks for saving the day.
Hiyo nguvu ya kisungu mingi ungeiweka kwa upishi, sasa tungekuwa tunakula.
Cheers.
Yes.
Mnakasikiaje? Awinja. Si chakula, si kurembesha nyumba.
Hapo kwa kurembesha sana sana. Mnataka mimi sipatishangi. Kama ni blue, it's blue on blue. Carpet blue. Nguo zangu zenyewe blue. Curtain, vitambaa. Mimi hapo kwa fashion ya nyumba.
Hapo
Sichesangi.
Nyumba gani? Producer, nyumba gani wanaongelelea? Nani hajui mwanamke anataka kuwa kama mimi? Nani hajui huyu mwanamke mimi ni role model wake? Huyu si ni wannabe? Yaani mwanamke anakuja kwangu, anaona nimefanya kazi yangu ya interior design, ananikopi. Hiyo nyumba imejaa colors. Ukiingia nyumba unasikia kizunguzungu.
Mmeshindwa mpaka na mboga yake. Mtashindwa kwenda choo hapo.
Awinja tumekula. Na hapo mtu weza. Haka karesipe mpaka utanipatia.
Ati recipe. Recipe gani? Kama kuna mwanamke ajui kupika ni Awinja. Sababu chakula zote yo tupikia lazima tuweke mushereha. Kuku mushereha. Chai mushereha. Ugali mushereha. Keki. Keki mushereha. Recipe. Kubaile na vumilia hii chama.
Hii food ilikuwa tamu sana. Ni kama hii nyama hata umeibake. I like it.
Call me Tepeka. Na sio Repeka.
Mimi najua nikienda kupikia Onesmus wangu itakuwa bonge la surprise.
Agatha alisema nini? Ati anafikiria yeye ndo the real goat wife. Atuulize sisi. Na tu bwana yake Onesmus ako na the real goat wife huko ushago. Na watoto wangapi? Watoto 10. But anyway, mimi sijasema. Let me just zip.
By the speaking of wazee, umetaja Onesmus wako. Nani Awinja?
Wangu.
Nani Osoro mbona tumpatangi hapa tukikuja chama? Kwani ako wapi?
He's not always here.
Unajua hata ukitaja jina yake nasikia na blush. Ati mbona mzee wako hatushai kumpata hapa tukikuja chama? Kwani mimi ni mjinga? Kwanza hako kafani kanafikiria mimi ni mjinga. Kila wakati tukiwa na chama kwangu kana kuchanga kamevaa nguo imempana pana imechora milima na mabonde ndio Osoro wangu wamuone. Eh? Na nani achui anapaka mafuta ya Ozempic kwa masehemu ndo zitokeleze? Na si wifu by the way. Say to truth and the truth set you free. She.
But mimi niko na concern guys. Kila time tukiwa na chama tunafanya tu kwa Awinja. Mbona tusifanye kwa nyumba ya mtu mwingine?
Ai, shida iko wapi na kwangu?
Unajua chama inafaa kuwa inaenda kwa kila mtu, kila mtu. Sio mtu mmoja kila wakati.
Mimi na suggest
Aya, sawa basi. Wengi wape. Wengi wape. Aya, kwa hivyo tumeelewana chama next.
Kwa Zaituni.
Yes.
Unajua huyu Agatha na Fanis kama sio mimi. Aya, wangewahi kukutana na Satuni, wanafaa kunishukuru sana. Unajua mimi Satuni nimemjua kitambo. Hey, Satuni nimejuana naye mnamo 1989 akiwa 30 years. Mimi nilikuwa mdogo, nikitaka nilikuwa bado nanyonya. Na hata vile unamuona hakukuwa na kaifu. Satuni alikuwa mweusi tititi, kisa yenyewe saa 3:30 ya usiku. Hii rangi unaona ya saa hii? Ai, si uniulize. Hii ni mkoroko tupu. Msichana ametoa tinda. Pale Mombasa ausaunge mkosa hata kidogo, na mimi sitawadanganya. Huyu Satuni amebleach kila mahali, mahali imekataa ni wapi? Sitawadanganya. Bwana director, huyu mwanamke ni moka naye mara mingi. Hapa kwa kinyambisi imekataa kutoka rangi kabisa. Oh, msichana dema bleach, dema bleach bonde skin,
Them a bleach, them a bleach out them skin, them a bleach.
Chama tunayo hatuna?
Tunayo!
Sio kwa sei. Kwanza huyo Satuni asifikirie sikukuwa namuona hapo na fans wakinifanyiana vile tumetoka mbali na yeye. Hakwende huko na hizo vitu wanaita peppy hairs. Nywele ziko na maturity ameshikanisha huku na super glue anaita peppy hairs.
Hii chama ikizunguka ifike mwisho, mimi natoka hii chama. Natoka.